Bana, moja kwa moja mpaka Kariakoo, nimetoka Mbezi Beach, nimesogea mpaka Kariakoo, niko na Mama Love KUNGWI. Huyu ni mama ambaye amekuwa akiteka mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akiongea, ni vitu vya kimaadili ambavyo amekuwa akiwahusia vijana ama watu ambao wako kwenye mahusiano, watu ambao wako kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Mimi nataka kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi ambayo yeye anakuwa anaifanya. Hii ni E Digital, mimi naitwa Jackiecharlz, kupitia Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania. Mama Love KUNGWI.
Naam.
Ukifika pale kwako hapo nje tu unakuta kakibao fulani.
Cha Mama Love KUNGWI ndio saini yangu.
Okay. Kwa nini Mama Love?
Mama Love ni mama wa mapenzi. Yaani mimi nilitokea kuwa ni mtu ambaye napenda watu, napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nikasema jina langu nijiite Mama Love.
Okay.
Mama Love ni neno zito sana. Mtu akijiita mtu wa mapenzi ni mtu ambaye anapenda vitu vingi sana.
Okay. Hivi ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu awe kungwi yani kabisa, yani huyu tunasema huyu ni kungwi, yani anakuwa anatakiwa awe na vitu gani? Kama wewe ni kungwi, una vitu gani ambavyo uko navyo tunasema sasa huyu ndio kungwi ambaye amekamilika?
Kungwi anaweza kuwa ni mtu yoyote ambaye anaiweza kazi hii. Yoyote ambaye mwanamke amebale, amepitia vitu vingi, amepitia matatizo, amepitia raha, lakini awe anajiweza kusema kweli. Kungwi awe mtu ambaye akiitwa sehemu fulani anaweza, na anaweza kusema kitu ambacho kikawafanya watu wakubali kuwa yeye ni kungwi. Kwa anaweza kuwa kungwi. Kungwi ni mama. Mama ambaye amekaa kwenye ndoa au asiwe kwenye ndoa, lakini awe ana uzoefu wa jamii. Jamii iliyomzunguka, je, ameona vitu gani? Yeye mwenyewe amevipitia vitu gani? Sio lazima awe ameolewa. Sio lazima.
Sio lazima awe ameolewa yani, au amekaa kwenye ndoa sijui muda mrefu nini.
Sio lazima. Hapana, sio lazima. Anaweza kuwa mtu mzima hakuolewa. Kwani huko nyuma hakuna watu, kuna watu ambao walikuwa hawakuolewa lakini walikuwa makungwi, walikuwa wanajua jinsi ya kumweka mtu, kumfahamisha mtu maadili, kumfahamisha vitu vingi vya mahusiano. Inaweza kuwa mtu hakuolewa lakini ame experience vitu kutoka kwa jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo vile kama kavibeba kavipenda, basi anaweza kuifanya kwake ni kazi. Na kungwi lazima uipende kazi ya ukungwi ndio utakuwa kungwi. Lakini kama huipendi basi huwezi kuwa kungwi.
Hii kazi inakulipa kwa namna gani?
Alhamdulillah inanilipa kwa sababu mimi hasa naletewa mabiharusi nyumbani. Tena sio mabiharusi watu wazima, watoto wadogo ambao wanaingia kwenye ndoa hawajui hata kitu kimoja. Unajua mama yako hawezi kukufundisha vitu vingi, lakini nimetokea kuwa kungwi ambaye mimi colored. Kwa hiyo watu colored wengi wananiletea watoto wao wakiamini kuwa watakwenda kukaa vizuri, mafundisho yangu, na wanayakubali, wanayapokea sana, na ndio maana naletewa watoto. Na stara hii ya kazi ya ukungwi ndio imenifanya kuwa nyinyi pia mkanijua.
Mimi wakati nakuwa ama mpaka sasa hivi nimekuwa nikisikia na kuona kwamba mtu ambaye anataka kuingia kwenye ndoa waga labda anapelekwa mahali au anafungiwa chumbani, alafu kungwi ndo anaenda pale na kumwambia yale ambayo mnakuwa mnamwambia. Lakini sasa hivi kwa sababu tuko kwenye masuala ya kiteknolojia na nini, unakuta kuna watu wanatumia mitandao kuwaelezea yale ambayo yalitakiwa kuelezewa chumbani. Kwako hii imekaa vipi?
Mimi kusema kweli, hata kama nitakuwa naelezea vile vitu, lakini naelezea kwa mafumbo, yani mpaka mtu ajue nasema kitu gani, basi anajua kuwa mimi nimesema kwa mafumbo. Sasa hivi dunia ya sasa kila mtu mjuaji mwanangu, kila mtu anataka kuwa kungwi, akishaona mtu fulani na kuiga pia. Mtu anajua vitu viwili vitatu, kwa hiyo anataka kuwa yeye kungwi, anataka kujionesha yeye anajua zaidi. Kumbe ni wengi wetu wanafanya ni biashara, hawafanyi ile kwa uyakini wa kusema mimi nataka nifundishe mtu ili aelewe, afahamu, aende akafurahie ndoa. Wengi wanafanya ni biashara. Lakini kungwi ni mtu ambaye amekaa kwenye nyumba yake, sio kwenye mtandao tu. Umetoka kwenye mtandao, huna hata nyumba hata chumba huna, we kungwi gani?
Kungwi lazima kuna vitu amiliki yani.
Nyinyi mmekuja, si mmekuja kwangu hapa? Sasa mimi ningekuja barabarani?
Mashallah. Mashallah nyumbani.
Kungwi nitafundisha TikTok tu barabarani? Haiwezekani. Kungwi una nyumba yako, Una hadhi yako, ukiitwa umetoka, umekwenda, ukiitwa umeitika. Lakini kungwi tu umekaa, mie na hivi na vile na hivi. Kungwi pia uwe na zana za ukungwi kama vile vitu ninavyovionyesha mimi.
Sawa. Katika hii kazi yako toka umeanza kuifanya, ishatokea labda bibi harusi wako yoyote yani kaingia kwenye ndoa hajamaliza labda hata miezi 3, miezi 6 ameachika? Una wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao labda umewafundisha jinsi ya kuishi na mume humo ndani. Imeshatokea?
Kwangu haijawahi kutokea, na hapa kwa Mwenyezi Mungu wangu haijawahi kutokea kuwa nimemfundisha mtu miezi 3 tu kaachika, hapana.
Kwa hiyo watu wako waga wanadumu, yani wanakaa muda mrefu.
Alhamdulillah, kwa sababu ni watoto ambao wasikivu, hata kama likiwafika jambo basi kama kaachwa basi miaka 2. Mimi mwanafunzi wangu wa kwanza kabisa niliyemfundisha sasa hivi juzi kafikisha miaka 15 ya ndoa.
Na akakukumbuka kungwi.
Miaka na akanitumia video ambayo hata nilishasahau, kwa sababu hii kazi nilianza huko nyuma wakati hata sijaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo nilikuwa nimeonekana, na ndio maana watu wa TV waliniona nyumbani, walikuwa wanaambizana, nyumba mtu fulani yuko sehemu fulani, ndio wakaamua niingie kwenye TV. Mimi sikuamua mimi mwenyewe kwenye mtandao, niliamuliwa na watu wa TV. Waliniambia anti, ingia kwenye mtandao ufanye kazi. Kwa hiyo ndio nikaingia.
Sasa hivi vijana wengi sana sana, unajua ndoa za wazazi wetu nyinyi mara nyingi zimekuwa zikidumu, lakini sisi vijana bwana tukiingia kwenye ndoa kama hivyo ambavyo unasema miaka 2 tayari watu wameshaachana. Shida ni nini sana hasa kwa sisi vijana? Yani ndoa unakuta haidumu kabisa. Mimi na marafiki zangu wameoana miezi 3 wameachana, ni vijana tu yani. Tuna shida gani labda hapo kungwi?
Ndoa za sasa matamanio yamekuwa mengi zaidi. Zamani tulikuwa hatuna yale, yani ukiwa unamtamani mtu ni mmoja tu. Ndoa za sasa zimekuwa na ushawishi mkubwa wa kutamaniana. Mtu unaweza kuwa umeolewa lakini bado hujamaliza mambo yako. Na kila siku hilo huwa nalisema, ukiolewa uwe umeshamaliza kudanga, ushamaliza kutongozwa huku na kule, na mwanamume uwe ushamaliza kutongoza. Kwa hiyo unasema nataka nikae na huyu huyu. Kwa hiyo roho zinakuwa hazijakinai bado. Roho za zamani zilikinai sana, na zilikinai kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na utandawazi. Sisi hatukuwa na hayo mambo. Sisi, mimi zamani nilikuwa kusema kweli nilikuwa msichana ambaye najipenda. Kwa hiyo kwanza nilikuwa natayarisha mimi kwetu, yani mtaani kwetu nilikuwa na wenzangu vijana wa kike na wa kiume. Mwisho wa mwaka tulikuwa tunatayarisha beach party. Ile beach party ndio ilikuwa inatufanya kama vile Oyster Bay, tunaenda tunachoma moto, tunafanya disco, zinapigwa nyimbo, tunacheza. Mwisho wetu unarudi nyumbani mwisho saa 6. Lakini pale pale umekwenda, sio umekwenda peke yako, kuna ndugu zako nyumbani wa kiume umekwenda nao. Kwa hiyo kama una boyfriend pale ndio mmeonana, yani ndio ile siku hiyo mwaka kwa mara moja mara mbili ndio mmeonana, yani ndio unaona kama vile umetoka leo ndio umeniona. Lakini boyfriend kukaa naye ile kila siku kila siku kukuona ilikuwa aghlab sana. Lakini sasa hivi wanawake wa sasa hivi kwenye ndoa, mtu yuko ndani ya ndoa yake na huko ana mahawara, ana X, ana XZ, ana X1, X2. Kwa hiyo hizi ndoa hazikai kwa sababu ya matamanio yamekuwa mengi sana sasa hivi, na niseme utandawazi ndio umeshawishi sana, lakini pia na akili ya mtu. Wewe kama unataka kukaa kwenye ndoa yako, ujieke wewe mwanamke, basi unavumilia. Kama unataka kweli ukahadithie baadaye, kama mimi sasa hivi napata la kuhadithia. Nimeishi kwenye ndoa na baba watoto miaka 32, tumeachana miaka 5 iliyopita. Lakini nikiwa nimeishi, nimevumilia, yani nimevumilia mikiki mikiki, yani mikiki mikiki mizito, vishindo vizito, lakini nilisemaje? Siwezi kuachika. Yani nataka nikae, bado nipo na sikuwa na kazi maalum mwanangu. Lakini nilivyokuja kusema basi sikutaki tena, na sio yeye kama ndo alitaka kuniacha yeye, ni mimi mwenyewe nilitaka niache.
Ni wewe. Vumilia sana.
Nimevumilia sana na nikaona sasa hivi ni muda wangu wa kufanya kazi ili nami nife vizuri. Nife hata na kijijumba, nife hata na kitu ni cha kuachia watoto wangu. Kwa hiyo nikasema kazi iendelee.
Na wewe uendelee na mambo. Okay, sawa. Mtu kungwi, kuna kwenye mahusiano kuna ile kwamba mtu hajakuoa, haja nyumbani na nini, lakini kwenye mitandao kama ambavyo tunasema sisi sasa hivi ni watu wa mitandaoni, utandawazi.
Anakuweka wazi kwamba huyu ni mpenzi wangu na nini, lakini baada ya miezi miwili au mwezi mmeachana, namtambulisha mtu mwingine. Hii iko vipi? Ni sawa kufanya hivyo, kumtambulisha mpenzi kwenye mitandao wakati nyumbani watu hawamfahamu?
Hiyo mwanangu haijakaa sawa. Na mimi huwa nashangaa sana eti mtu yuko kwenye mtandao anamtambulisha boyfriend wake au mwanamme anamtambulisha girlfriend wake, huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo sasa hivi ndo mahabuba, nampenda, ndo sitoachana naye. Mwisho wa siku mnakuja kuachana vibaya vibaya, mnadhalilishana, ndo pale mnaaibishana, wacha kuaibishana, mnazibiana riziki.
Kwenye upande upi hapa?
Kwa sababu kama mfano umemtoa mpenzi, umemweka hadharani, mwingine kamuona, pengine yule mwingine alitamani kumuoa. Sasa wewe ushamweka, ushamharibia riziki yake. Kama mnafanya fanyeni kwa siri, na usisikie hakuna kitu raha kama mahusiano ya siri.
Sasa kungwi, si wanasema yani mtu kwa nini akufiche fiche, mwache akuposti.
Sasa akikuposti ndio linatokea la kutokea, mwisho wa siku mnaachana, mnaanza kufuta picha moja moja. Mimi mchezo huo siutaki kabisa. Kwa nini ufute picha? Basi muweke tu hivyo hivyo, umeshaachana naye muweke, naye muweke. Mbandike, yani uweke huyu namba 1 alikuwa, huyu namba 2, huyu namba 3. Kusema kweli mahusiano ya kuwekana kama hivyo sasa hivi wanavyofanya vijana sio vizuri.
Hayafai.
Hata sisi wazazi hatupendi.
Okay.
Mimi watoto wangu wa kiume nao, lakini ukuti wamewaeka magirlfriend zao kwenye mitandao kwa sababu wanajua nini maana mwanamke. Mwanamke mwenye hadhi haekwi kwenye mtandao. Mwenye maana yake hasa na heshima yake anawekwa kwenye moyo bwana.
Sasa hivi umekuwa maarufu, watu wengi wanakufahamu na watu wengi wamekuwa wakifuata huduma zako. Kuna msanii yoyote labda umeshawahi kumpatia huduma hii ya ukungwi, kuongea naye na nini na nini? Hata mmoja labda au ambao unawakumbuka?
Kwa kweli kuna siku niliitwa kwa Lamata, walikuwepo wengi tu, walikuwepo wengi, na Kajala alikuwepo, walikuwepo Lulu Diva. Lulu Diva si ndio yule mwimbaji? Alikuwepo. Yani waliniita, huwa wanapenda yani vile vituko vyangu, kucheka na mimi. Lakini
Lakini pia hapo hapo unatumia huo muda kwa ajili ya kuzungumza nao.
kusema kweli wakiniita sehemu kama ile huwa sina muda wa kuzungumza nao. Mimi ni mtu yule ambaye sipendi kujipendekeza kwa watu, kwa sababu unapojipendekeza kwa watu huwezi kujua pengine anakupenda, pengine hakupendi. Na mimi ni mwanamke ambaye niko kwenye mitandao, huwezi kujua pengine nazungumza vitu pengine wengine vinawakera. Kwa hiyo pengine wengine wananipenda, wengine wananichukia. Kwa hiyo sijipendekezi kwao, niseme ukweli. Wakinialika na kwenda kama hivyo, wameniita kwa kazi. Mimi sio yule mtu ambaye nataka watu sana, yani niwakumbatie niwakumbatie. Kwa sababu kukumbatia watu pia kuna madhara yake mwanangu. Wanaweza wakakuona labda we una shida sana, kumbe mwenyewe maskini najitafutia riziki yangu. Kwa kweli wakiniita kwa kazi na kwenda kwa kazi, nikimaliza kazi narudi nyumbani kwangu. Na daima mimi nikiitwa kwenye kazi naenda kwenye kazi. Mimi ni mtu wa kazi tu. Hata kwenye mitandao naingia kwa kazi tu, lakini sio mambo mengine, sio shobo nini. Hapana.
Kwenye mahusiano mara nyingi tumekuwa tukiona wanawake ndio wanafanya visa sana. Unakuta labda anamroga mwanaume ili ampende sana, labda anamroga ili ampatie pesa na vitu kama hivyo. Ni sawa kumroga mwanaume ili akupende au akujali, akuhudumie? Hiyo iko vipi kungwi kwa upande wako?
Mapenzi sio kurogana mwanangu. Mapenzi ni mioyo miwili imeridhika, imependana na hisia. Mkishakuwa na hisia na damu zenu zimeendana, basi yale ni mapenzi tosha. Mapenzi hayarogwi. Yani mtu anakupenda by nature. Yani haitokei ukamroga mtu akakupenda wewe mpaka dunia ikaisha. Wallahi nakuapia na Mwenyezi Mungu, yule anayeroga mwisho wake unakuwa mbaya sana. Yani unadhalilika, unajiaibisha. Hakuna mapenzi ya kurogana, hayapo. Yani hayo kurogana ni unamlazimisha mtu akupende, unafosi.
Which haikitakiwi.
Na mwisho wake mnaweza mkapigana, mkauana, yanakuwa mapenzi mabaya sana. Kwa sababu mwisho wa marogo ni chuki. Kwa sababu dawa zina mwisho wake mwanangu. Huwezi wewe ukaenda ukanunua dawa kama vocha. Kila siku dawa kama vocha. Kuna siku utaishiwa hela. Sasa ukishaishiwa hela hiyo dawa iko wapi?
Sana yeye ndo anazinduka.
Au unaweza ukachukua dawa mwisho wa siku ya kukoga ukamnywesha. Mwenzio akageuka simba.
Ndani inakuwaje?
Sasa kashageuka simba unamtaka wapi tena?
Akishageuka simba ndo anakufokea saa zote, anataka kukuparura. Inakuwa sio mapenzi. Mapenzi raha, mtu akupende mwenyewe tu. Nipende nikupende.
Sio ni kuroga.
Sio kurogana.
KUNGWI, una jambo gani la kuambia wakina dada sisi au mabinti wadogo ambao labda tunakuwa kwenye mahusiano na watu wawili kwa wakati mmoja? Huyu kazi yake inakuwa ni hii, huyu kazi yake inakuwa ni hii. Najua sio sawa, lakini wewe una neno gani kwa watu kama hao?
Kwa kweli mapenzi ya mtu mmoja yana raha bwana. Kwanza uaminifu. Anakuwa anakuamini sana, lakini leo kwanza unamficha simu, ukikaa naye unaficha password, unaweka password, unaweka vituko vituko, yani simu yako asiguse, asiione. Ukiwa na wapenzi wawili unakuwa na mashaka, wewe mwenyewe unajitia stress, kwa sababu ukishakuwa naye huyu unataka kujizimisha simu, ukishakuwa naye unakaa kwa wasiwasi, kwa nini nijipe na wasiwasi namna hiyo? Nataka nikae na mtu mmoja asikie raha sasa. Mapenzi ya mtu mmoja yana raha. Ukiachana na huyo ndo utakwenda kwa mwingine, lakini ushakuwa naye huyo mmoja tu. Hakuna kitu kama kwanza ile kushiba mapenzi ya mtu mmoja. Mapenzi ya mtu mmoja yana raha. Kwanza kuna watu wengine wana maji yao machafu, wanakuweza kukuharibu bure, ukaharibika. Ukishamwagiwa maji ya huyu maji ya yule, ushaharibika, ladha unaipoteza, nyama inakuwa haina tena raha. Toka kwa mmoja, baada ya muda ndio umekwenda kwa mwingine, lakini umekaa muda mrefu. Lakini leo ukitoka kwa huyu, chumvi yako inaonjwa na huyu na inahusu kweli.
Yusuf.
Mwisho chumvi inakuwa shubiri. Huyu kakuonja kakuona ladha yako, yule kakuona. Sasa wote ukishakwenda kwa huyu na huyu unakuwa baridi kama uko kwenye freezer, shoga.
Basi KUNGWI, neno la mwisho la kuongea KUNGWI, kama KUNGWI una neno gani? Kwa sababu umekuwa ukifundisha nyumbani, lakini pia kwenye mitandao umekuwa ukitoa maneno mawili matatu. Leo unatuacha na neno gani?
Neno la mwisho napenda kuwaelekeza mabinti wafanye kazi. Wafanye kazi, waume wapo. Kuna wengi wanaosema oh, hakuna waume siku hizi. Uongo, wanaume wapo. Tena wapo wengi, wanazaliwa kila siku. Na ila wanaume wanaangalia, wewe binti gani nitakuchukua kwangu? Mtu huna adabu, huna heshima, huna utulivu, huna staha. Mtoto wa kike kutwa kucha huko mitaani, kutwa huko kwenye mitandao. Kusema kweli watulie. Na huu mwaka 2023 ni mwaka wa watu kuoana, wala sio kuachana. Ni kuolewa tu.
Sio kuachana.
Sio kuachana.
Bwana anaitwa KUNGWI, Mama Love KUNGWI. Instagram unatumia jina gani? Labda kuna watu watataka huduma yako.
Oh, Instagram natumia mamalove_kungwi.
Namba ya simu labda.
Namba ya simu 0713 99 99 93.
Bwana anaitwa Mama Love KUNGWI, yuko zake Kariakoo hapa. Ukihitaji huduma zake bwana utaweza kumpata kupitia Instagram na namba ambayo ameweza kuitoa. Endelea kutucheck kupitia Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania. Naitwa Jackiecharlz, the man behind the camera anaitwa Hot Shot.